Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho moja kati ya mashehe huko mitandaoni bwana kidogo amemjia juu Harmonize Konde Boy kutokana na baadhi ya vitu ambavyo vimekuwa vikiendelea huko mtandaoni. Moja kati ya vitu ambavyo vimezungumzwa na mashehe hawa ambao wamefanyiwa interview na moja kati ya media hapa Dar es Salaam ni kufuatia kwa suala la Harmonize kuonekana akiwa anasoma Quran. Kama unakumbuka tulishakuleteaga hiyo update kipindi kile cha Haji Manara alivyoposti video ya Harmonize akiwa anasoma Quran, na Haji akasema kwamba ana plan au yuko kwenye plan ya kuanzisha mashindano ya macelebrity au watu maarufu hapa Tanzania, ikiwemo wanasiasa, viongozi, wasanii na watu wengine maarufu au mashuhuri hapa Tanzania katika upande wa kusoma Qurani hususan kwa mwezi huu hapa wa Ramadhani, akidai kwamba wamekuwa ni chachu. Kama yeye mwenyewe Haji Manara amedai kwamba amekuwa ni chachu kwenye mambo mengine ya nyimbo na burudani, kama vile alivyoanzishaga challenge ya wimbo wa mapozi wa Diamond Platnumz ile ya wakati Zailisa anamuosha miguu, ikawa ni challenge huko mitandaoni na ilisambaa sana, na hata kwenye video ya Diamond Platnumz tukaiona vile vile Diamond akiwa anafanyiwa kitendo ambacho alichokuwa anafanyiwa Manara na mpenzi wake Zailisa. Sasa akadai kwamba sasa kwa mwezi huu hapa Ramadhani itabidi aanzishe challenge ambayo itakuwa ni positive ya kumpendeza zaidi Mwenyezi Mungu, ukizingatia kwamba ni mwezi mtukufu. Basi moja kwa moja akasema kwamba ataanzisha shindano kwa ajili ya hao watu Waislamu hapa Tanzania, hususan watu maarufu, viongozi na watu wengine wa namna hiyo. Kwa ajili kwenye ataanzisha mashindano ya kusoma Qur'an, ambapo kila mtu alikuwa anasema kwamba ni idea nzuri na vitu vingine kama hivyo. Hiyo ni kutokana tu na kuonekana Harmonize akiwa anajirekodi Ijumaa moja wapo akiwa anaenda msikitini, alikuwa akijirekodi akiwa anasoma Qur'an. Naelewa? Tunaelewa kabisa kwamba Harmonize ni Muislamu na chimbuko lake ni la kidini sana sana, kwa sababu hata babake mzazi inasemekana kwamba ni ustadhi huko Mtwara na ni mwalimu wa madrasa kabisa. Umeona? So Manara aliahidi hilo swala. Sasa baada ya hapo ni kwamba kuna issue nyingine tumekuja kujionea hivi karibuni, ambapo kupitia ukurasa au interview ambazo zimefanyika huko mitandaoni siku hii ya leo, kuna mashehe bwana kidogo wamekuja kukosoa baadhi ya vitu ambavyo vijana wao wa Kiislamu ambao hawa hapa ni maarufu hapa Tanzania wamekuwa wakivifanya. Tukizungumzia vijana wa Kiislamu ambao ni maarufu zaidi, tukizungumzia A-list celebrities ni Diamond, Harmonize na Alikiba. Lakini Alikiba hayupo katika hii list kutokana na kwamba yeye kidogo kwa namna moja au nyingine ameepuka na haya mambo ya usanii sana kwenye swala la muonekano. Lakini Diamond na Harmonize ndio waliolengwa zaidi kutokana na the way ambavyo muonekano wao walivyoutune, hususan ukizingatia kwamba huu ni mwezi wa Ramadhani. Sasa basi kitu ambacho kimetokea ni kwamba ostazi huyu bwana amepinga vikali kuhusiana na suala la Harmonize kuwa na kipini puani. Na sio tu Harmonize, hata Diamond vile vile vipini wameshauriwa na ostazi huyu wavitoe kwa sababu sio kitu chema wakiwa kama vijana wa Kiislamu, na hili ni suala la hawa ni vijana wa kiume. Kwa hiyo kuweka vipini puani haimpendezi Mwenyezi Mungu, basi wamuogope na Mwenyezi Mungu kwa kutoa hivyo vipini, hususan kwa mwezi huu hapa wa Ramadhani. Tumeona baadhi ya vijana wa Kiislamu wakiwa wameamua kuchukua hatua ambazo kidogo ni ngumu, lakini wamezichukua kuupisha au kutoa heshima au kuheshimu mwezi huu wa Ramadhani. Kwa mfano kama Zuchu bwana ameamua kufuta, yani ameachieve picha zote katika ukurasa wake wa Instagram mpaka profile picha ameitoa kwa ajili ya mfungo wa Ramadhani. Kwa hiyo Zuchu yuko very serious na mwezi huu. Lakini kwa upande wa kina Harmonize na Diamond, Harmonize bwana amesemwa kwamba kitu ambacho alichokifanya hakikupendeza kabisa kutokana na kwamba alikuwa anaimba, sorry, alikuwa anasoma Qur'ani lakini alikuwa na kipini puani. Umeona? Kwa hiyo kwa mwezi huu ameshauriwa hivyo kwamba ahakikishe kwamba anakitoa. Umeona bwana. So hiyo ni moja kati ya mada ambazo zimetrend sana leo mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page imekuja kuripoti kuhusiana na swala hilo. Wamesema kwamba vipini vyenu mtoe, shehe amezungumza hivyo. Kumekucha, vipini vya tembo na simba vimemkera na kumchefua shehe. Shehe amezungumza kwamba inatakiwa wavitoe. Umeona bwana. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na swala hilo. Kwa mfano kuna mtu hapa anaitwa Mgimba Bahati amesema, amecheka afa akasema kwamba wasanii sasa wawe maostazi. Kwa mtu mwingine hapa anaitwa Neila Salum anasema kwamba bwana swadakta shekhe hapo amezungumza ukweli, haipendezi kwa kweli. Kwa mtu hapa anaitwa Ukuru Junior TZ anasema kwamba mwanaume unatoboaje sikio Na unawekaje kipini? Wavae na cheni kabisa kiunoni basi na vikuku kabisa. Okay, kwa mtu mwingine hapa anaitwa Budak Hoka anasema kwamba bwana, hiyo sijui shehe, sijui zote asiongee leo ndio siku zote hizo asiongee ndio leo anaongea bwana. Kuna mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu hapa anaitwa Shamimu Kimaro Tatu anasema kwamba bwana, wanapoelekea hawa watatoboa mpaka kitovu. Kwa mtu mwingine hapa sema bwana, vipini kama vipini kwa mtoto wa kike ni urembo, je kwa mtoto wa kiume nao nini shida kwao? Ameuliza hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, toka lini tembo akavaa kipini? Mtu ameuliza hivyo. Kwa mtu anasema dahe bwana, haya ni mambo, hii ni mbombo nkafu. Huyu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, swadakta, ujumbe umewafikia wavaa vipini wote watoto wa kiume hapa mjini. Kwa mwingine anasema bwana, upande wa pili upi sasa, wanawake au utunyoshe maelezo? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Hizo ni comment za wadau. Lakini pia vile vile baada ya shehe huyo kuzungumza hayo bwana, comment zimemwagika nyingi mno. Yaani naweza kusema hivyo tu, yani kwa kifupi ni kwamba maoni yamekuwa ni mengi. Naona hii ni moja kati ya mada ambazo zimewagusa watu wengi sana, na kitu ambacho alichokisema huyu shehe moja kwa moja watu wamekuja kukiunga mkono kwamba ni jambo ambalo halipendezi kwa vijana wa Kiislamu kama hawa, hususan mwezi huu hapa wa Ramadhani, kuonekana wakiwa wamevaa vipini. Ila kiukweli ni hivyo hivyo ndivyo ilivyo. Unajua wavulana walianza kuvaa cheni, watu wakapotezea. Tukaenda wavulana wakaanza kutoboa masikio na kuvaa vipuli masikioni, hereni, watu wakapotezea. Wavulana wamesuka, watu wamepotezea. Lakini sasa hivi wameingia kwenye kutoboa pua, kitu ambacho kidogo kwa maadili hakijakaa vizuri, kwa sababu hata mwanamke mwenyewe akitoboa pua sometime unamwangalia kwa jicho la pili kwamba imekuwaje huyo binti, mbona amekuwa kama shangingi ametoboa mpaka pua bwana. Lakini sasa wavulana nao pia wanatoboa pua kidogo, ni jambo la kushtua na ni jambo ambalo kiukweli halipendezi kwa watoto wa kiume. Lakini ndio hivyo tena, wasanii wetu wameshakomaa nalo na wanaanza kulihalalisha, wanataka wanaforce ilionekane jambo la kawaida, lakini kiukweli bado halijazoeleka hata kidogo. Yaani issue ya wanaume kutoboa pua haizoeleki kadri ya siku zinavyozidi kwenda, wala hatuelewi. Lakini ukiachana na hilo, wadau wameonyesha kupinga swala hilo ambalo wasanii wao wamekuwa wakilifanya. Kuna mtu hapa anaitwa Kalu amesema kwamba bwana, kipini kama kipini hivi kipini na imani sio urembo, kuna siri hapa wanatuficha hawa watu. Kuna mtu ameandika hivyo. Okay, kuna mtu mwingine hapa anaitwa Agostino Kibona amekuja ameandika kwamba bwana, kipini hakitoki hata ukitoa kinaacha alama kaka. Okay, yeah. So hatujajua kwamba hawa jamaa wametoboa pua kabisa, ila Diamond nakumbuka alitoboa for real. Sasa kwa upande wa Harmonize hatujajua kama alitoboa au anabandikaga. Lakini kipini bwana, ukishatoboa mzee, yani hicho kipo tu. Hata kama ukija usipoweka kipuli tunaona kwamba bwana Mnyamwezi mjomba hapo ulitoboa, inakuwaje ulitoboa pua tena? Umeona bwana? So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini ukiachana hilo, vile vile ni kwamba kuna jambo ambalo Harmonize alilifanya kuonyesha heshima kwa mwezi huu wa Ramadhani. Unakumbuka kwamba tarehe 15 ilikuwa ni siku yake ya kuzaliwa, yani ilikuwa ni birthday yake, lakini kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani Harmonize alitangaza kwamba hatofanya birthday party. Umeona eh? Kupitia ukurasa wake wa Instagram Harmonize aliandika kwamba it's my birthday no celebration, kupitia neema ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Mungu atufutie madhambi yetu sote ndugu zangu, mfungo mwema. Aliandika hivyo akiwa anamaanisha kwamba hatofanya party. Unaelewa bwana, party, vinywaji, mapombe na nini kwa mwezi huu ni vitu ambavyo haviingiliani. Kwa hiyo Harmonize kwa kuheshimu mwezi wa Ramadhani aliamua asifanye birthday party. Na hapo aliripoti pia akasema kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava anayejulikana kwa jina la Harmonize amefunguka kupitia ukurasa wake wa Instagram, mtandao wa kijamii kuhusiana na kuto kufanya sherehe ya kumbukizi ya kuzaliwa. Msanii huyo ameweka wazi kuwa hatofanya sherehe yoyote ya kusherehekea siku hiyo kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na Harmonize ameandika hilo pale juu katika Insta story yake. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo kwa hili alilolifanya la kugailisha kufanya party, kudos kwake, lakini kwa issue ya kutoboa kipini Ostaz amemweka sawa, wanatakiwa watoe vipini.
Watoto wa kiume au haipendezi kutoboa kipini kwa mujibu wa dini. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.